Karibuni, karibuni sana. Jina langu ni Miss Masao na siku ya leo nitaonyesha jinsi ya kutengeneza mseto ambao ni wali wetu uliochanganywa na maharage pamoja na nazi. Wali ni mtamu sana, ni chakula kizuri, kirahisi sana kupika. Karibuni sana. Kama ni returning subscriber, asante sana. Kama huja subscribe, please subscribe na karibuni sana, karibuni sana. Katika pishi letu la leo tutakuwa tuna mahitaji yafuatayo. Hitaji letu la kwanza ni mchele. Mchele wangu hapo tayari ulikuwa ni vikombe vitatu. Nilikuwa nimeshauchambua na kuuosha, tayari ni msafi. Nitaweka pembeni kama mnavyoona hapo. Kisha utahitaji maharage ambayo haya ni essential katika mseto wetu kwa sababu mseto ni wa maharage. Kwa maharage yangu ni maharage yale mekundu, nimeshayaosha, nimeshayachambua, nimeshayachemsha. Pia utahitaji vitunguu, nimekata vitunguu vyangu viwili. Pia utahitaji hoho, nimetumia, I mean carrot, utahitaji carrot yako na nimetumia carrot nusu. Pia utahitaji nazi, na hiyo ni tui la nazi nimetengeneza mimi, nazi ya kukuna. Kwa hiyo tui la kwanza na pia tui la pili usilimwage, pia utalihitaji. Pia utahitaji kitunguu swaumu pamoja na tangawizi. Mimi tayari nimeshavitwanga vya kwangu hivyo hapo. Pia utahitaji tomato paste. Tomato paste pia ni essential. Pia utahitaji beef cube. Hii mimi natumia beef cube kama kwa sababu nitatumia fillet kama side dish yangu au kama mboga yangu ya pembeni, lakini unaweza ukatumia chicken cube kama utatumia kuku kama side dish yako ya pembeni. Mimi nimetumia beef kama nilivyoelezea kwa sababu nitatumia nyama na cabbage kwa pembeni stir fry. Utaanza kama ifuatavyo. Utaweka sufuria yako jikoni, utawasha jiko lako, kisha utaweka mafuta ya kutosha katika sufuria yako. Na mafuta yako yakishaanza kupata moto, utaweka vitunguu vyako kwa ajili ya kuanza kuvikaanga. Kaanga vitunguu vyako mpaka uone vinaanza kupata brown, visiungue lakini vipate ile brown kabisa ambayo ni nzuri, ambayo ina ladha fulani ya sweetness. Inaongeza sukari au sweetness katika chakula chako. Kisha utaweka tangawizi na kitunguu swaumu. Baada ya kuweka sasa kitunguu swaumu na tangawizi yako, utakuwa unavikoroga vizuri ili visije vikaungua. Hichi chakula katika kukipika unatakiwa uwe ushaandaa kila kitu pembeni, maana ukiweka tu chungu chako jikoni unaanza procedure zinakuwa ni haraka haraka, haina kusubiria hichi wala hichi. Kwa hiyo kitunguu swaumu chako kikishaanza kuiva vizuri, tutakuja kwa ajili ya kuweka tomato paste yetu sasa. Weka tomato paste kijiko kimoja kikubwa. Kama una ile tomato paste ya pakti, unaweka pakti moja nzima. Ile pakti zile ndogo, sio zile pakti kubwa, zile pakti ndogo za zinauzwaga 500 I think au 600. Kwa hiyo nitakoroga tomato paste yangu vizuri ianze kuiva vizuri, kisha nitakuja kwa ajili ya kuweka maharage. Baada ya tomato paste yangu sasa kuwa tayari, nitachukua zile beef cube yangu moja tu, nitaiweka kwa kuikatakata. Nitaiweka beef cube yangu vizuri, nitachanganya pamoja na tomato paste na vitunguu vyangu vizuri kama dakika moja, kisha nitaweka sasa maharage yangu. Sasa nitaanza kuweka maharage yangu. Maharage sitayaweka pamoja na maji. Nitakuwa naweka tu, najaribu kuweka maharage kama maharage bila kuweka maji. Nitayakoroga maharage yangu vizuri ichanganyike na viungo kama baada ya dakika 2 sasa nitarudi kwa ajili ya kuweka mchele. Haya maji ya maharage usiyamwage tafadhali, yanahitajika hapo baadaye. Baada ya dakika 2 sasa nitachukua mchele wangu, nitauchanganya katika maharage yangu ambayo tayari ilikuwa ishachanganyika vizuri, ishaiva vizuri na viungo. Nitaweka sasa mchele wangu wote. Sitaacha hata punje moja ya mchele kwenye bakuli kwa sababu I'm just like that. Nitaweka mchele wangu wote kisha nitaanza kukoroga vizuri pamoja na maharage uchanganyike vizuri. Kisha nitaanza kumimina sasa yale maji, vimiminika vyote ambavyo nilikuwa navyo, ambavyo ni maji ya mchele, Maji ya maharage, alafu pia nitamimina tui lile la pili, alafu nitamimina tui la kwanza. Baada ya kuweka vimiminika vyote sasa ndio nitaweka zile karoti zangu kwa juu, kisha nitakoroga vizuri, nitaongezea, nitaweka sasa na chumvi kwa sababu nilikuwa sijaweka chumvi. Nitakoroga vizuri. Baada ya hapo sasa nitafunikia, nitapunguza moto sasa kwa ajili ya huu wali wangu uweze kuiva. Baada ya dakika kama 10 sasa wali wangu maji yashapungua, nitaugeuza tu vizuri. Baada ya kugeuza tena nitapunguza tena moto, nitaendelea kuufunikia. Nikiufunika safari hii sitaufunua funua, nitauacha sasa uweze kuiva vizuri. Ukiona kama maji yako ulioweka ni tui la nazi pamoja na maji ya maharage kwamba ni machache, unaweza ukaongezea maji ya moto tu ya kawaida uliyoyachemsha. Kwa hiyo nitafunikia vizuri, nitaacha kama baada ya dakika 15 nitarudi na wali wangu utakuwa sasa uko tayari na utakuwa umeshaiva vizuri na utakuwa umeshachambuka. Wali unahitaji kuchambuka, unatakiwa uwe tayari kabisa, yani umeiva na umependeza kabisa. Kama mnavyoona hapo, baada ya dakika 15 wali wangu tayari umeshaiva kabisa kabisa kabisa. Hichi chakula ni rahisi sana kukipika, ni kizuri sana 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 sana. Jamani, jaribuni kupika hichi chakula, mtafurahi. Na tena ukiuacha ule kesho asubuhi, mama mama kama kiporo. Yaani jamani, acheni kabisa. Na chai ndo kabisa kabisa kabisa. Karibuni sana. Kama huja subscribe, please naomba usubscribe. Nasubiria nini? Karibu katika familia yetu. Soon tunaingia katika 500 subscriber. Na washukuru sana wote ambao mmesubscribe na mnazidi kusubscribe na mnaangalia video. Ninaomba mshare, mlike, mcomment down below. Nitafanyia kazi comments zote, sio kwamba sizioni, naziona na nazifanyia kazi. Nawashukuru sana sana sana. Karibuni, karibuni tena. See you next time. Bye bye.